United.
Niko
CRDB Confederation mnakutana naye.
Songea si watoto zetu bwana, tusumbue bwana. Mtoto aje kaanza kujifunza juzi tu kutambaa, leo atusumbue sisi.
Lakini Songea mna historia naye.
Kawaida tu, yani historia ipo, lakini historia sasa inavunjwa hiyo miaka nyuma. Hii miaka inayofuata ni miaka mingine tofauti ambayo miaka unazungumza wewe. Kipindi cha time mwenyewe bado upo ng'aa. Yani unazungumza ni hamu nyingine, sio hamu ya miaka ile. Hii hamu tayari ishapita.
Kwa pamoja leo na kuwakosa wachezaji wa muhimu kwenye kikosi chenu. Kwanza leo mnamkosa nani na nani?
Sasa wewe jiulize, kama huyu Songea ambaye unamwona kabisa kikosi chake hakiko salama. Ile mechi ya siku yetu nimecheza na Singida United, Singida Black Stars kule nyumbani kwao, mechi ya kirafiki. Ashukuru Mwenyezi Mungu kwa mvua ilivyonyesha. Yule alikuwa anakoga si zaidi ya magoli mawili au matatu. Yule tu pekee yake ndiye nimempangia kikosi kile. Sasa atafuta mauaji, huyu atafuta mauaji. Sisi hatuna vikosi kusema kama wale wenzetu wana kikosi hichi kimoja cha kutegemea. Sisi yoyote anacheza na uwezo upo. Milele hata mchezaji atakatoka nyumbani kwake kaja tu pale, uwezo wa kucheza nao.
Leo ni nani na nani mnamkosa?
Sisi kuwakosa, hata tukiwakosa, yani sisi tuko hata first eleven yote mzima tukikosa, kwamba kuna wachezaji ambao wapo, na ndio maana tumesajili wachezaji 30 ili wale wengine waje wazibe mapengo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Kwa kuwakosa wachezaji nyewe kwenu sio issue kabisa.
Sio issue kabisa. Ingekuwa hapa mashindano ya kimataifa hapa tunacheza mechi kubwa, tungesema kweli wako sawa kweli, kwa kweli moyo utatuma kutokana na hii mechi ni ngumu na ni mechi ambaye inastahili kwamba upate wachezaji ambao wanajituma zaidi. Lakini kutokana na hii mechi ambayo tumekutana naye ya FA kwamba tumekutana na timu ambaye haipo kwenye ule uwezo uhalisia mkubwa kabisa ambaye kuisumbua Dar es Salaam Young Africans. Kwa so far kwamba niseme kwamba ushindi tunaopata robo final ndio tayari tunaingia hapa. Sisi tumekuja kuwakilisha tu, kupoteza muda ili muda wa daku kishafika tufuturu basi. Kwa ni kwamba niwaambie ndugu mwandishi, msipende kutuchonganisha. Hii timu ni ndogo, usitulazimishe kwamba kusema kwamba kwa nini moja mbili. Hapana, mfumo huo kwamba sisi unajua tunapokuwa na jambo letu lazima tuhitimishe jambo letu. Kwa hiyo masuala mengine unazungumza wao vile, hapana, no.
Bana safi. Mimi natamani sana kufahamu hii style yako ya ushangiliaji bwana, mimi naipenda sana.
Mimi nikwambie tu mwandishi, kwa sababu nifahamu mimi ni mshabiki mkubwa sana, yani ni mkubwa ambaye kueleza ambao wengine ambao unawafahamu wewe. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Dar es Salaam Young Africans. Nipo takribani miaka mingi sana ndani ya Yanga. Kwa hiyo wewe unaponiambia kwamba mimi staili yangu ifahamu, basi naweza nikasema wewe mwenyewe ulikuwa unaniangalia mimi kwenye kioo. Yaani kwenye TV ulikuwa unaniangalia mimi.
Anakwambia style yako naipenda sana ya ushangiliaji.
Ndio hii staili ni umeona?
Nimesema naipenda sana. Kama kunisikia vizuri.
Umependa. Sawa, okay.
Lakini sasa nilitaka kidogo kwa wale ambao hawafahamu sasa.
Sawa.
Hii rangi nyeusi unaipaka usoni.
Sofa hii sio ni rangi nyeusi, yani kwamba hii ni makeup ambayo inaitumia gharama 50,000 kwa siku moja. Sio kwamba unapopaka kitu kama hichi ama unapaka misizo au mikao ni hapana. Hii ni makeup gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo ndio maana unaona niko kwenye staili hii. Staili hii ambaye hakuna mwingine ambaye atakayeweza mwingine kitu kama hii.
Kwa nini makeup nyeusi? Ina maana gani?
So, yani unajua mpira ni sanaa, unajua mpira ni sanaa, mpira ni burudani, mpira ni vichekesho. Kwa hiyo unapofanya hivi hata wale mashabiki kwanza huwa wanakupenda kwa ile staili. Hatuwezi wote tukawa pamoja uonekane hivi uhalisia wako nini kwa kila kitu. Vaa hivi hata Ulaya wapo mambo watu kama hayo wanajichora chora wanajifanyaje. Hii ndio staili ambayo nilikuwa na mimi katika mapendekezo yangu mimi. Hai unajua wewe hujanielewa vizuri na hujanifahamu kwa maana. Chote mdogo yake mina epioyo. Chote mdogo yake mina epioyo. Ile michezo anaoicheza Songea Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. Sisi goli 6, sisi kama sio wenzetu wanaenyeka kupata goli 2 na kutojifahamu. Ukiwa na kikosi imara basi uwezo wa kushinda unao muda wote, uamke hata sasa hivi ukiamshwa tu mimi naenda kushindwa.